Well, it's another Friday ambayo ina mambo mengi kweli kweli. Yaani siku hii imeshaanza kuwa busy, hatujui mpaka kufika usiku huko kutakuwa na mangapi ambayo tumeyaona na kuyasikia, kwa sababu ukienda huku nakutana Harmonize, ukienda huku nakutana na Zuchu pamoja na Mbosso, wimbo wao huo, ukienda huku nakutana, yani mambo kibao tu. Lakini mimi hapa naomba nimzungumzie huyu hapa Tanasha Donna, naye amekuja na lake kupitia Insta story yake. Unafahamu wiki hili lote Tanasha Donna amekuwa akizungumziwa kuhusiana na kile ambacho kinahisiwa kwamba yupo kwenye mahusiano na Omah Lay, mwimbaji kutoka kule nchini na Nigeria, na stories zinasema kwamba kijana huyo ama kaka huyo tangu aende kule Kenya kwa ajili ya show yake ambayo alifanya tarehe 31 mwezi wa 10 mpaka leo hajarudi Nigeria. Ana spend tu, ana hangout pamoja na Tanasha Donna katika viwanja mbalimbali vya starehe. Na hata dada wa taifa Mange Kimambi tulipata kusikia naye akizungumzia hilo jambo, watu akasema do, kodi ishamfikia Mange Kimambi, basi kuna ukweli ndani yake, kwa sababu Mange amekuwa anaaminiwa jamani. Jambo likifika tu kwake kilizungumza, basi watu wanasema hatimaye. Wakati sometimes huwa anazungumzaga, kuna muda kabisa anakiri kwamba oh, nimezingua hapa. Yaani muda mwingine sio kwamba anaongeaga kweli, lakini watu huwa wanaamini kwamba chochote atakachokisema Mange basi ni kweli. Na ndio maana hata ile Tanasha Donna alivyolisema tu Mange, Tanasha akasema hapana jamani, mmenisema we, ngoja na mimi niamke sasa niitetee nafsi yangu nisije nikafa kwa depression ama stress, mtoto watu, kwa vitu ambavyo mnavizungumza alafu mimi mwenyewe sivifahamu ama sina uhakika navyo. Unajua sometimes unaweza ukazushiwa mambo ama ukayaona na kuyasikia mambo hata mwenyewe hauyajui, hata hujawahi kuyasikia. Yaani wewe mwenyewe unajishangaa kwamba ni mimi ndiye nimefanya au ni kuna mtu mwingine pacha wangu ama ni nani ambaye anazungumziwa. Kwa hiyo Tanasha Donna kuna kitu ambacho amekifanya kupitia Insta story yake, na ni design fulani hivi kama amejibu yale yote ambayo yanaendelea, vile ambavyo inahisiwa kwamba yupo kwenye mahusiano na kijana huyo. Japokuwa si jambo baya, kwa sababu wengi sana wamemsifia Tanasha Donna kwamba ni kitendo cha kumove on. Unaona, light kama angeng'ang'ania pale pale ama bado angeendelea kujibebisha kwa Diamond ama ni vipi, ingekuwa ni ama bado angeendelea kuwa single, ingekuwa ni jambo jingine, ila watu wame shout kwake na kumwambia kwamba bora. Kwa hiyo hakikuwa ni kitu kibaya, sema tu ndo vile unajua romance zikizidi sometimes hata mwenyewe muhusika inakuwa inakuathiri, kwa hiyo inabidi upoze poze. Sasa bana, Tanasha Donna kupitia Insta story yake muda mchache uliopita aliposti memes fulani hivi, ni quote of course, so memes, ni quote kutoka kwa Alexandra Pope, unaona, iliyoandikwa hivi: he who tells a lie is not sensible of how great a task he undertakes it, for he must be forced to invent 21 more to maintain that. Yani ni quotation kutoka kwa huyo. Na mara nyingi unajua quote huwa zinaishi sana, yani vile vitu ambavyo vinazungumzwa ukiviweka kwenye uhalisia huwa vipo. Sasa amezungumzia mtu ambaye anazungumza uongo hapa, na mengi sana tumeyasikia kutoka kwa Tanasha jamani, story nyingi sana juu yake pamoja na huyo Omah Lay. Sasa hapa anazungumzia kwamba ama hiyo meme ama hiyo quote yake inamaanisha kwamba yule ama anayesema uongo hana akili juu ya jukumu lake kubwa analolifanya, ama hana akili juu ya kitu ambacho anakifanya. Yani huyo anayesema uongo, kwa maana ni lazima tu alazimishwe ama hiyo akili yake imtume kubuni ama kuwashirikisha wengine 20 ili mradi tu kudumisha hilo. Sijui umemuelewa Tanasha Donna. Anamaanisha kwamba yule ambaye anasema uongo hana akili juu ya jukumu hilo ambalo analifanya, kwa sababu ni lazima tu alazimishwe kubuni wengine 20 ili kudumisha hilo. For he must be forced to invent 21 to maintain that one. Yani he who tells a lie is not sensible for how great to task he undertakes. Ndo alichokimaanisha hapo ni hivyo, kwa maana kwamba mtu unavyokuwa mwongo ama unavyotafuta, yani sijui nizungumzieje hii kitu. Mara nyingi sana vitu huwa vinasambaa, kwa maana kwamba mtu kukaa na kitu peke yake kukiweka tu moyoni inakuwaga ni mtihani mzito. Ni lazima amshirikishe huyu, ni lazima mwambie huyu, ni lazima mwambie huyu. Kwa hiyo yani yule la atamwambia yule, yani kitu kinakuwa kinasambaa zaidi. Sasa hapa Tanasha anakuambia anakuwa hana akili juu ya kitu ambacho anakifanya, kwa sababu ni lazima alazimishwe tu, aidha na akili yake ama na mtu mwingine ambaye atamwambia, naye pia atamwambia mtu mwingine, yani atabuni wengine 20 ili mradi tu kudumisha hilo ama kuendelea kulisambaza. Hapa sasa ni kijembe kwa Mange Kimambi, lakini pia kwa wale Wote ambao wamekuwa wakisambaza hizi habari, yeye anakuambia ni waongo, kwa maana hawana akili na ni lazima tu mtu utafute mtu mwingine wa kumshirikisha ili mradi tu endelee kusambaza huo uongo ambao hauna ukweli ama hauna uhakika juu ya kitu ambacho unakizungumza. Huyu hapa ni Tanasha Donna. Stories zimekuwa ni nyingi sana juu yake, na hata Mange Kimambi pia alizungumzia hilo kwenye posti yake ya siku za hivi karibuni. Alisema kwa habari ya kwamba alikwanza alimsifia Tanasha kwamba ni mtu ambaye ame level up, unaona, yani she has lived up, yani big up time, unaona, up big time, alizungumzia hivyo kwa maana ya kwamba yuko zake na Nigeria ambaye ni Omah Lay. Alafu alisema dakika hizi anazopost maana wako Zanzibar, na maana alishatoka Mombasa. Siku za hivi karibuni pia, ukiachana na jana ama juzi, stories zilikuwa zinawahusu hawa watu ni kwamba wapo kwenye apartment moja ya Zanzibar, I mean Mombasa. Mara tu baada ya performance yake kuisha, Omah Lay walikuwa wamespend kwa apartment yake pamoja na Tanasha Donna. Sasa hapa Mange Kimambi sijui amepelekewa na nani hii habari kwamba Tanasha pamoja na huyo Omah Lay wako Zanzibar sasa, hawako Mombasa tena, hawapo Kenya, wako Zanzibar, na hapo tu wanakula raha. Kwa hiyo stories zilikuwa ni nyingi sana, huku Mange Kimambi alikuwa akimsema nani, Zarina, kwa maana kwamba ni mtu ambaye yeye hataki kulevel up, kila siku yuko hapo hapo, kila siku ni kufeki, lakini wenzake, maex wenzake ama watu ambao wame sijui hapa nitumie Kiswahili gani. Sasa akasema hivyo maex wenzake kutoka kwa huyo mwanaume mmoja ambao aliwahi kudate naye ambaye ni Diamond, wote wame level up, kwa maana kwamba Hamisa Mobetto aliwahi kuwa amehisiwa ama story nyingi sana juu yake siku za hivi karibuni, naye pia alikuwa yupo kwenye mahusiano na Rick Ross. Leo hii tunamuona Tanasha Donna yuko zake na Omah Lay ambaye ni Mnigeria. Je, Zarina Hassan yuko na nani? Ame move on na nani? Bana, au ndio pale pale kung'ang'ania kwa Diamond? Ndio kitu ambacho Mange alikuwa anakizungumza, lakini zaidi alimsifia Tanasha na watu wengi pia walimsifia. Sasa jambo hilo kwake yeye ameliona ni uongo, ni sawa mnanisifia ni vipi? Hebu subirini basi mpaka siku mimi nitakapokuja kuweka ukweli. Huo wote ni uongo, na mara nyingi mtu muongo mara nyingi sana huwa hawezagi kuituliza akili yake. Yaani anajitungia kitu alafu ni lazima ahakikishe kimesambaa kwa watu wengine 20 ili mradi tu kuendeleza hilo ama kulidumisha. Yaani unajua namna ya kudumisha kitu kiendelee kuwa imara ama kiendelee, yani hivyo yani. Maana kwamba yani ni lazima tu anakuwa hana akili yani katika jukumu ambalo analifanya, kwa sababu ni lazima akili yake hiyo hiyo imrubuni, ama ni lazima hao wengine atakaowaambia waendelee kusambaza, na ndio maana hata sisi pia imetufikia. Stories zilianza muda mrefu sana tangu kipindi kile ambapo Omah Lay ameenda zake kule wanapaita wapi Juba, alienda na nani? Na Tanasha Donna. Watu wakasema jamani, hakunaga mtu mwingine wa kuongozana naye mpaka aongozane na Tanasha Donna. Haya, imefika amekuja kufanya show wapi Kenya, japokuwa mwenyewe Omah Lay alikanusha akasema hana mahusiano na mtu yoyote kutoka Kenya and of course yuko single, lakini watu wamekataa kuamini kwamba Nigeria kule aliwahi kuja Tanasha Donna. Amerudi tu kutoka Nigeria Tanasha, mara baada ya muda mfupi tukakuona wewe umekuja zako huko. Wengine wanasema labda ni link up kwa ajili ya kazi, hatuwezi kujua, labda baadaye tunaweza tukaona wamefanya collab na kitu kingine kama hiko. Mara nyingi sana urafiki huwa unaanzaga katika staili kama hizo hapo hizo, kwa maana ya kwamba hivyo. Lakini watu zile video za kuwa pamoja Omah Lay pamoja na Tanasha Donna, na Omah Lay akiwa na marafiki zake wengi wakiwemo Tanasha Donna akiwa peke yake afu akiwa busy na simu, ndizo ambazo pia zimeweka maswali mengi sana kwa mashabiki, na ndio maana hizi stories zimezidi kusambaa. Lakini anakwambia hivyo, anayesema uongo hana akili juu ya kitu ambacho anakifanya, kwa maana ni lazima alazimishwe kubuni wengine 20 ili mradi kudumisha hilo. Je, unahisi Tanasha Donna hapa amekanusha kwamba hizo story ni za uongo, kwa sababu huyo mtu amebuni tu uongo na kuendelea kuusambaza ili mradi tu lake likamilike? Je, ni kweli hakuna ukweli juu ya haya, ama ni kweli Tanasha Donna ujumbe wake umewalenga wale wote ambao wanasambaza hizo story kwamba yupo kwenye mahusiano na Omah Lay, ama ni vipi? Utaachia hapo komenti yako na tutapita nayo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, ni